Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond bwana bado anazidi kuaminisha umma kwamba bwana Dylan si mtoto wake, na jamaa anatumia nguvu kubwa sana ili watu waweze kumuelewa, na lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto amekaa kimya, yani Hamisa hataki kuonesha kwamba Dylan si mtoto wa Diamond Platnumz, lakini pia hata ndugu wa karibu wa Hamisa Mobetto hawataki kuonesha pia kwamba Dylan si mtoto wa Diamond Platnumz. Mtu kama mama yake Hamisa Mobetto, manake nilitarajia vitu kama hivi, labda angekuwa tayari ameshazungumza, lakini pia na yeye amekaa kimya. Kwa upande wa mama Dangote, laiti kama Hamisa ndo angekuwa mtoto wa mama Dangote, basi mama Dangote huenda tayari angekuwa ameshazungumza, kwa sababu yule mama atakage kabisa vitu kama hivi. Lakini kwa mama yake Hamisa yeye amekaa kimya, na Diamond kila siku anatumia nguvu kuonesha kwamba bwana Dylan si mtoto wake. Tuliona mara ya mwisho aliweza kuposti story ya mtu ambaye alikuwa amefungwa takriban miaka 5 sijui kwa kosa la kutohudumia mtoto ambaye alidaiwa kwamba ni wake, lakini kesi ile ilipofikia hukumu ikaja ikasemekana bwana kumbe ni kweli ule mtoto sio wake na ametumikia kifungo ambacho yani ni kama ameonewa. Naona bwana jamaa Diamond Platnumz aliposti hiyo kitu, watu wakaongea sana mambo mengi sana, lakini sasa hivi ameibuka tena na jambo jingine tena. Hapa tuko kwa Millard Ayo kwenye akaunti ya Instagram ya Millard Ayo ameweza kuposti hapa taarifa kuhusu waziri wa afya. Anasema hapa kwenye bango kubwa kabisa anasema msionee mtu majibu ya DNA. Hiyo ndo kichwa cha habari hapa. Anasema msionee mtu majibu ya DNA, bango kubwa sana. Sasa Millard Ayo akaja akasema waziri wa afya Ummy Mwalimu ametoa wito kwa watumishi wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali kuwa waadilifu na utendaji wa haki katika kuwahudumia wananchi wanaofika katika mamlaka hiyo, hususan wanaofika kupata vipimo vya DNA. Waziri Ummy Mwalimu amenukuliwa akisema kazi yenu hii ina uhusiano wa karibu sana na mambo ya kutenda haki, na mimi kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo katika swala la kuchunguza uhalali wa baba na mtoto, anasema ni yupi kwamba katika swala la kuchunguza uhalali wa baba wa mtoto ni yupi, anasema napenda sana jamani, tuwe waadilifu ili kutenda haki ya kweli bila kuonea mtu yeyote. So baada ya Ummy Mwalimu waziri wa afya kuwa amesema hivyo na Millard Ayo akaja akaposti hiyo taarifa, Diamond Platnumz katika comment section akaja akakomenti akasema bora useme mama. So inavyoonekana ni kwamba Diamond Platnumz kuna kitu kizito ambacho Hamisa Mobetto alimchezeshea. Watu hapa kwenye comment section wameweza kucheka sana, wengine wana bashiri kitu gani ambacho Diamond Platnumz atakuwa amefanyiwa na Hamisa. Mbona kama anang'ang'ana kweli kutaka kuthibitishia umma kwamba Dylan si mtoto wake, lakini kama kuna sehemu anafika anashindwa. So inawezekana hawa watu ambao walipima vinasaba hawakutoa majibu yaliyo sahihi kwa Diamond Platnumz na Diamond anashindwa kuchukua maamuzi kuhusiana na hayo majibu. Mange Kimambi alisema kwamba kwa maelezo aliyopewa na Hamisa Mobetto ni kwamba majibu ya DNA baada ya kwenda kupima yale majibu hakuna mtu ambaye aliyaona, yani ni walisomewa wote. Diamond alikuwepo, Hamisa Mobetto alikuwepo na Dylan pia alikuwepo, walisomewa kwamba majibu yameonesha Diamond Platnumz ni baba wa Dylan, lakini dokumenti zile hakuzishika Diamond, dokumenti zile hakuzishika Hamisa, zimebaki kwa mwanasheria, na si mwanasheria wa Diamond wala mwanasheria wa Hamisa, ni mwanasheria wa serikali. So manake majibu ndo amebaki huko. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi anasema kwa uwezo alionao Diamond Platnumz, manake ana uwezo wa kuchukua zile vitu ambavyo vinahitajika katika kupima DNA vya mtoto kama kucha, nywele, alafu Diamond Platnumz akaenda kupima DNA kujihakikishia sehemu zingine, nchi zingine labda wanasema Kenya unaweza ukaenda sehemu yoyote ukapima, lakini pia huko Marekani ambako Mange Kimambi pia yuko anasema kwamba watu wanapimaga sana. Kwa hiyo aliweza kutoa huo ushauri kwamba kutokana na uwezo wa Diamond Platnumz ana uwezo huo. Sasa Diamond mpaka sasa hivi ni kwamba yale majibu hajayaona, lakini huenda watu wanahisi Kwamba Diamond kutokana na yule mtoto kuwa anaenda pale kwake, kuna kipindi labda alishagamchukua labda nywele au kucha au nini, akapima DNA akakuta majibu sio. Ndio maana sasa hivi mpaka sasa hivi bado anapambana kwamba bwana aaminishe umma kwamba yes, Dylan si mtoto wake, lakini Hamisa mpaka sasa hivi amekaa kimya, hataki kusema lolote. Nitaenda kusomea comment za watu hapa mbili tatu, ambapo huyu hapa anasema kwamba Diamond, Hamisa akakupiga na kitu kizito nini mzee baba. Mwingine akaja akasema Diamond we kaka, naonekana ulipigwa na kitu kizito. Mwingine akaja pia akasema Diamond umenichekesha sana. Mwingine akaja akaweka emoji ya kulia, upendo umevunjika na kunyosha mikono juu, akasema wanawake. Huyu akaja akasema Diamond, Hamisa alicheza karata zake vizuri. Kwamba bwana Hamisa yeye alicheza karata zake vizuri kwa sababu aliweza kumzidi ujanja Diamond Platnumz. Ndio maana majibu yale hakuna mtu ambaye aliruhusiwa kuyashika. Watu wanaulizana kwamba DNA gani hizo ambazo mnasomewa majibu pasipo wahusika kuona. Si mnaona tu, hata kama majibu, hata kama document hamtabaki nazo, lakini kuona si kuona tu jamani. Watu walianza kudoubt sana kwamba bwana vipi majibu hayo, inawezekana kuna namna fulani Hamisa alicheza karata zake vizuri. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba pole sana Diamond Platnumz na tambua maumivu unaopitia. Mwingine pia akaja akasema kwamba bora useme official song, linki kwa bio yake. Huyu hapa anatabiri kwamba wenda hata Diamond Platnumz anaweza akatoa hata wimbo unaitwa Bora Useme. Kwa sababu kwamba wewe kaka, kwa sababu kwamba Diamond ni kweli maana wale wa South pamoja na wa Kenya ni kopi yako kabisa, ila huyu Mtanzania ni kamba kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba itakuwa aliongea na wapimaji wakala pesa. Mwingine akaja akasema Diamond pole sana, tunakuelewa kwa sababu kwamba lea mtoto wako hujaonewa bwana. Akaja akasema kwamba haijapendeza kama ulipigwa, ni bora ungeacha kuhudumia na ungetulia tu kuliko kucomment aibu zako hizi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.